Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa rehma zake na mapenzi yake na ukarimu wake, ameturuzuku akili, ametupa akili. Kwa hizo akili tunaweza kujua hili sahihi, hili ni kosa, hili ni haki, hili ni batili. Pia kwa mapenzi yake akatuweka ndani yetu matamanio. Kwa haya matamanio tukiyatumia vizuri, basi yatakuwa ni sababu ya kuvumilia misukosuko ya mitihani na kuonyesha shukurani kwenye neema, ili tuweze kumwabudu na kumtii kama alivyotaka. Halafu matokeo yake kwa matamanio hayo hayo iwe ni sababu ya kupandia daraja kufika kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa upande wa pili, kwa matamanio hayo hayo atakayejiona kwamba ajipeleke peleke kwa kiasi cha matamanio yake yanavyomsukuma, basi matamanio hayo hayo humporomosha mtu yakamshusha chini, akawa kama mnyama au zaidi. Mwenyezi Mungu atulinde na hii hali ya pili. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasimulia Makuraishi bali na kila aliyemkataa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, baada ya Mtume kuwadhihirishia kila hoja, kila hoja iko wazi, lakini wakawa wanapinga tu. Allah akarekodi maneno haya katika Surat Al-Qasas aya 50. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa in lam yastajibu lak, baada ya maelezo yote uliyowapa Mtume, kama hawakukuitikia, fa'lam, jua basi, annama yattabi'una ahwaahum, si vingine wao wameamua kufuata matamanio yao, sio kwamba hawaja kuelewa. Wameamua tu matamanio yao yanakowapeleka wafuate. Unaeleweka Mtume, hawajataka tu kukufuata. Akabaini Allah, waman adallu mimman ittabaa hawahu bighairi hudan min Allah, ni nani atakayekuwa amepotea zaidi kumshinda aliyefuata matamanio yake bila ya mwongozo wa Allah? Hakuna atakayemshinda kupotea huyu aliyefuata matamanio ya nafsi yake bila ya mwongozo wa Allah. Maneno haya na upande wa pili kwamba je, akifuata mwongozo wa Allah kwa hayo hayo matamanio, manake atakuwa yuko vizuri. Kwamba kumbe matamanio ni kitu tumewekewa, kipo, lakini yafuate mwongozo wa Allah ili tupande daraja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matamanio ni kitu hakikwepeki, tumewekewa, lakini yana lengo. Mimi natamani bwana kuwa na hela. Unaambiwa hela ni matamanio mazuri tu, pita njia hii uchukue hela. Huyu nimempenda mimi, namtaka mwanamke huyu, na mwanamke naye mwanamume huyu nimempenda. Kupendana ni matamanio mumewekewa, njia hii ndiyo ya nyinyi kuwa pamoja. Lakini matamanio hayo yakikwambia umempenda, basi mchukue unavyotaka, wewe umepotea, utaanguka, utakuwa kama mnyama. Lakini ukifuata njia sahihi kwa matamanio yako, kwa mwongozo wa Allah, yatatupandisha daraja mpaka kufika daraja ya juu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukifanya hivyo utakuwa umedhulumu nafsi yako, umemdhulumu Allah kwa kumpinga. Na Allah anasema kwa hali hiyo sasa, inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, Kwa hakika Allah hatowaongoza watu madhalimu namna hiyo. Mwongozo upo, umeupinga, huongozwi tena. Allah atulinde na hali hiyo. Ndugu zangu, sisi wanadamu ni viumbe wachacharikaji alivyotuumba Allah. Tumo katika harakati nyingi. Allah ametupandikiza haya matamanio ili tuchacharike huku huku, kule kule. Kwa matamanio haya tunachacharika, tutafute chakula, kinywaji, tuishi, ni lazima. Kwa matamanio haya unajikuta nataka mwenza sasa. Sawa, kwa sababu tunataka kizazi kiendelee. Kwa matamanio hayo hayo unatamani hata sijulikani na mtu bwana, kazi yote ninayofanya hii, unataka kujenga CV zako, sawa, lakini mwongozo wa Allah ukupeleke kwenye hayo. Sasa tukienda vizuri tutapanda, tukiacha mwongozo tutashuka. Ndani ya kutafuta kizazi tutashuka, ndani ya kutafuta chakula na kinywaji tutashuka, ndani ya kutaka kuthibitisha kuwepo kwako pia utathibitisha upo ovyo ovyo kwa chochote tu. Natamani kuwa na mimi nijulikane hapa. Ujulikane vipi sasa? Na mimi niongoze kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo rushwa. Sasa rushwa vipi? Utaongozaje kwa rushwa? Unataka kutawala au rushwa? Unataka kuongoza? Maanake ukishatoa hela ili uchaguliwe, basi manake hao watu huwezi kuongoza tena. Unataka kurudisha pesa. Sharti uwe nataka kuongoza kweli na sifa ninazo, na watu wakishaziona watakuchagua. Mungu atulinde na shari hii ya kutaka sifa na kutaka ulaji na kunywa na kutaka mwenza kwa namna yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake hakutuacha ovyo ovyo. Vitu vyote hivi mizani yetu ni wakati tulionao, na Allah akauapia wakati, jinsi ambavyo unaweza ukatupandisha au ukatushusha. Akasema bismillahir rahmanir rahim, wal asri, na apa kwa wakati. Ukatajwa zama za al asr, lakini ni wakati. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu ndani ya wakati atakuwa kwenye hasara tu asipojiangalia. Wakati utakuchukua ovyo ovyo, na siku moja ikipita hairudi, na inakuwa imekwisha kusogeza kwenye kaburi kwa siku hii moja. Ikipita tu umesogelea kaburi. Tuangalie tumeshapitisha ngapi, tusije tukua zote tulizopitisha ni hasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini ndani ya wakati ukiwa unapita wamepungua hasara hao. Waamilu salihati, na wakafanya mema aliyoyataka Allah, huu wakati ukipita hawajapata hasara. Watawasau bilhaqi, wakaamrishana kutekeleza haki, hawajapata hasara ndani ya wakati. Watawasau bisabr, wakahusiana kuwa na subra kwenye kuendea haki, kwa sababu ukiendea haki tu watu watakunyoshea vidole. Sasa uwe na subra. Watu madhalimu hawapendi haki. Oh, bwana vipi sasa? Kitu gani? Kuwa mvumilivu, muhusie na mwenzio uvumilivu, uendeshe haki. Hapo hasara tutakuwa tumepona na matamanio yatatupandisha daraja. Ndugu zangu, ili tusihuzunike katika maisha haya ya dunia na tukifika akhera tuwe tumefarijika, Allah subhanahu wa ta'ala alituwekea kanuni za maisha, kanuni elekezi za maisha ambazo zinatoa sababu ya matokeo, ima hivi au hivi. Mimi nitagusa kanuni tatu kwa haraka haraka. Moja ni kuwakumbusha tulikushaipitia, na nyingine ya nyongeza. Katika kanuni Allah akaweka kanuni ya mtu kuishi maisha mazuri, elekezi. Allah anatuelekeza hii ndani ya Qur'an. Unataka kuishi vizuri wewe? Ndiyo, Allah ametoa kanuni elekezi. Akasema hivi, Suratun Nahl aya ya 97, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun Mwenye kufanya mema awe mwanamke au mwanamume, mema yale aliyoyaridhia Allah, naye akawa na imani kipindi hicho, akiwa na imani alafu akatekeleza mema, kama anataka maisha mazuri, Allah anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutamfanya aishi maisha mazuri. Kanuni elekezi hiyo. Unataka kuishi vizuri, Mungu ndiye aliyekuumba, anakuambia hivyo. Kuwa mwema, uwe na imani, imani na wema utekeleze, utaishi vizuri tu. Sije ukasema mbona kuna watu wanaishi vizuri na wala hawatekelezi hayo yanaitwa mema. Hapana, mizani yako sio sahihi, umjui huyo. Nenda kamwangalie kama anaishi vizuri kweli. Uzuri si kumiliki sana, kuishi vizuri sio kumiliki sana, ni kutulizwa hapa ndani ya moyo, ukaweza kufanya mambo yako, ukakaa na familia yako, ukazungumza na watu, mkapendana, hapo ndo unaishi vizuri. Lakini wewe una kila kitu nyumbani kwako, huwezi kurudi mpaka watu walale. Maisha mazuri gani? Ndio mazuri haya? Mwanao akitaka kukuona anakuogopa, anafikiria mara kumi kumi. Maisha mazuri gani? Na kila kitu unacho. Kwa hiyo kuwa mwema, itangulie imani, alafu ufanye matendo mazuri. Allah kanuni amekwisha iweka hiyo. Kinyume chake, manake umeiacha kanuni hiyo, kuna kanuni ya pili. Unataka kuishi ovyo ovyo wewe, hutaki hiyo. Sura Taha, Allah akasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayeupa mgongo mwongozo wangu, kumbukumbu yangu, maagizo yangu, na akanisahau, hana habari na mimi, huyu nitampa maisha ya dhiki, atakuwa ni ya kwake. Dhiki tu, subhanallah, dhiki tu, dhiki, dhiki, dhiki. Hata kama anamiliki kila kitu, dhiki, ana dhiki tu, humjui, anajijua yeye. Leo watu wamesahau sana mambo ya Mungu. Angalia, kuna terminology nyingi kweli, afya za akili hivi, yaani kila watu wana afya za akili, wanatafuta afya za akili, akili hazina afya tena. Watu wamechanganyikiwa, na wengi ni vijana kabisa. Wakienda hospitali wana kila kitu cha ovyo ovyo ndani yake. Kijana mdogo kabisa, figo zimefeli, sijui kitu gani kina hiki, kumetokea nini kwani? Mambo mambo tu, Mungu amesahauliwa, amemsahau Mungu, maisha ya dhiki. Na sababu ya kufikia maisha ya dhiki Allah akaiweka wazi pia, Surat Az-Zukhruf aya 36, waman ya'shu an dhikri rahman, mwenye kujitia upofu mwongozo wa Allah mwingi wa huruma. Manake mwongozo upo, basi tu yakafumbia macho. Allah anasema akifanya hivyo, nuqayyid lahu shaytanan, tunamwachia shetani anakuwa wakili wake, tumempambanisha na shetani. Shetani anakuwa fahuwa lahu qarinun, ndiyo mwenza wake. Kila anachoambiwa huko, wewe unataka milioni, cheza hii milioni. Nani akupe milioni wewe? Milioni 10. Umechanganywa tu, mkeka mkeka, vitu gani sijui, mpaka mtu anatembea barabarani mkeka mkeka. Kufanyaje? Fanya kazi wewe na mikeka yako hiyo. Vijana wametoka vyuo wanatingwa na simu, mkeka mkeka mkeka. Ardhi zimewazunguka, wanyama wamejaa, mapori yamejaa, hawana habari, hajapata ajira. Kwa hiyo bora anabeti tu huku. Maisha ya dhiki hayo, wamesahau mwongozo wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa innahum la yasuddunahum anis sabil wa yahsabuna annahum muhtadun, na mashetani kazi yao ni kuwazuilia njia ya sawasawa, na wao wakati huo wanadhani wameongoka, wanajiona kuwa ndio wamepatia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia maneno haya katika hadithi aliyosimulia Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu. Mtume anasema la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima jitu bihi, hatokuwa na imani mtu sawasawa mpaka matamanio yake ya maisha, mapenzi yake ya maisha yawe yanakwenda sambamba na yale niliyoyafundisha mimi, yale niliyoyaleta, iwe mapenzi yako yameelekea kule.
Unataka kuishi namna alivyofundisha Mtume, na utaishi vizuri tu ukiwa hivyo. Allah atujalie kuwa ni katika hao wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Barakallahu lana bilqur'ani alazim wa nafa'na bisunnati nabiyhi alkarim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Kanuni nyingine ndugu zangu ambayo imeelekezwa na Qur'ani ni kanuni inayosababisha, yani inayoelekeza kwenye matendo yetu tunapochacharika kumtumikia Allah. Tufanyeje, yawe yanachukua sura gani ili yakubaliwe? Ibada zetu zote za nembo hizi za kuswali na nyinginezo na miamala yetu nje, ili ikubaliwe, tufanye vipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Kahfi aya 103 anatuzindua akisema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul, sema Mtume uambie, Allah anakuambieni hivi, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, je, nikupeni habari kwa wale ambao matendo yao wameyafanya wakapata hasara? Mnataka kujua habari hiyo? Ndiyo, tunataka kujua. Allah, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao matendo yao walipokuwa wakiyafanya wamepotea, yakapotea, hayakufuata mwongozo. Yaani wanajifanyia vitu bila mwongozo, yakapotea. Wahum yahsabuna, nao wakiwa wanadhani annahum yuhsinuna sun'a, kwamba wao eti wanafanya vizuri, huku wamepotea, lakini wanasema hivi tunafanya vizuri. Inakuwaje? Inakuwaje wafikirie hivyo? Walikuwa wanajifanyia kivyao. Mtume amefundisha, hawako huko, kila mmoja anafanya mwenyewe tu. Sasa tufanyeje ili yapokewe? Sikiliza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Kahfi hiyo hiyo mwishoni, qul, sema Mtume uambie, innama ana basharun mithlukum, kwa hakika mimi ni mtu mfano wenu, mimi ni kama nyinyi. Yuha ilayya, mimi lakini mimi nafunuliwa wahi, nyie hamfunuliwi wahi, nafunuliwa wahi, annama ilahukum ilahun wahid, kwamba muabudiwa wenu ni huyu mmoja, mumtumikie yeye tu. Faman kana yarju liqaa rabbihi, yule anayetaraji kukutana na bwana wake akhera ili alipwe, hapa hapa duniani anataraji kila wakati awe yuko na bwana wake, akitoka kwenye mambo yake akutane na bwana wake, akiingia nyumbani kwake awe anakutana na bwana wake, Bwana Mungu. Akienda kazini kwake akutane na bwana wake, akienda shambani kwake akutane na bwana wake. Akitaka hivyo, falyamal amalan saliha, afanye matendo mema aliyoyaridhia Allah, ambayo yana mwongozo wa Allah. Akifanya hivyo tu basi yeye kila wakati yuko na Allah, hataona haya, anajisikia yuko na Allah tu, amani ya Mungu. Malaika wanamshukia wakimwambia usiogope, usihuzunike. Iwe kila time matendo yako ni yale anayoyataka Allah, basi wewe unakutana na Allah, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ihfadhillaha yahfadhk, mchunge Allah kila wakati, mambo yake uyafanya anavyotaka, Allah naye atakuchunga kila wakati, maanake uko naye. Ihfadhillaha, mchunge Allah, tajidhu tujahak, utamkuta Allah yuko mbele yako kila wakati.
Kwa hiyo anayetaraji kukutana na Allah awe ni mshikaji wa matendo anayoyaridhia Allah. Hatua ya kwanza ya matendo kukubaliwa. Ya pili, wala yushrik biibadati rabbihi ahada, wala simshirikishe mwingine kwenye huo utumishi anaomtumikia Allah. Matendo yako yakubaliwe ni sharti yawe ni yale aliyoyapanga mwenyewe Allah. Halafu ya pili, sharti ya pili, usimshirikishe mwingine kwenye matendo hayo. Ukisema nafanya hivi watu wanione kidogo, ushavuruga, sharti ya kupokewa imekwisha. Natoa sadaka lakini basi hakuna hata kamera bwana. Namna gani? Yaani fungu lote nililotoa hata kamera hakuna. Ili iweje kamera? Utakwenda lipwa na watu hao uliotaka wakuone akhera, sijui kama wataweza kukulipa. Kwa hiyo unamtumikia Allah kwa yale aliyoyataka, halafu umtumikie Allah sio pamoja na mwingine, Allah tu. Hiyo ndio sharti mbili muhimu, kanuni elekezi za matendo yetu kukubaliwa, iwe ni yale mwenyewe aliyoyapanga. Mbili, usimshirikishe mwingine, umpe Allah peke yake. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma taf'alun.